Mungu mara ya pili. Kujitolea upya ina maana ya kujinyenyekeza na kuweka moyo wetu tayari kwa Bwana, kumrudi Bwana kwa uaminifu, kutafuta uso wa Bwana, kutafuta njia zake, kushirikiana na yeye kwa uaminifu. Hii ndiyo ujumbe Mungu ameweka katika moyo wangu asubuhi ya leo. Nilete kwako baba, mama na dada unayenisikia, mtumishi wa Mungu, kanisa ambalo linanisikia, wapendwa wote ambao mnanifuata. Inawezekana umetembea na Bwana kwa muda na umefikia mahali umechoka, umezoea, umekuwa katika kawaida kawaida tu, umekuwa ni kama umelala, unaanza kuishi maisha labda ambayo haiko kama ile ulikuwa nayo mbele. Juhudi ile ulikuwa nayo ya kumtafuta Bwana labda imekoma, moyo ule wa kujitolea umeuacha, nafasi ile ya kuwa katika uwepo wa Bwana, kusoma neno, kuomba, kuabudu, kukusanyika na wengine, labda umekuwa hauna tena. Na kuna wito ambao Mungu amekuita asubuhi ya leo kwamba jitolee tena upya kwake. Ni nafasi nzuri Mungu amekupa baba, mama, kaka, dada unanisikia, ya kujitolea tena kwake katika asubuhi ya leo. Mpendwa, kujitolea kwa Bwana ni jambo muhimu sana. Lakini hapa tunazungumza kujitolea tena upya, kujitolea upya kwa Bwana. Tumemsoma maandiko hapa katika Waamuzi sura 16 na aya ya 23 hadi 30. Tunaona namna gani Biblia inatuzungumzia juu ya Samson. Samson tunajua ni mtu alizaliwa kwa kusudi la Mungu na alitoka tumboni akaja hapa duniani kwa makusudi maalum. Alikuwa hapa amepewa nguvu za kipekee. Alikuwa hapa ana wito wa ajabu juu yake kuwaokoa Israel na mikono ya Wafilisti. Na Biblia inasema alipokuwa anaenenda alianza kucheza na hiyo neema. Ni kweli Mungu alimtumia kufanya vitu vikubwa, kuwaua Wafilisti, kuwaangamiza. Alikuwa na uwezo ya kuwa watu elfu mwenyewe bila kutumia upanga au mkuki ama silaha yoyote. Alitumia tu mashwari ya punda na kuwaua watu wengi. Alikuwa na uwezo wa ajabu sana wa kuua watu wa ajabu, na Mungu alikuwa na yeye kwa nguvu. Roho Mtakatifu alikuwa akimtumia kwa nguvu. Na Samson alizaliwa akiwa kama mnaziri wa Mungu, yaani mtu amewekwa kando kwa ajili ya Mungu. Alikuwa ni mtu yuko pale kwa kusudi la Mungu, amewekwa pembeni kwa ajili ya Mungu mwenyewe. Mungu alikuwa amejichukulia maisha yake ili aishi kwa ajili yake na atumike kwa kusudi la Mungu. Na Samson alianza kufurahi na Wafilisti, wale ambao walitakiwa wawe adui zake, wale ambao walitakiwa ajitenge nao, wale ambao walitakiwa akiwaona waangamize, akawafanya marafiki, akaanza kuoa kwao, na alichumbia kwao mara nyingi sana kabisa. Alioa kwao mara nyingi, na Samson akafanya zoezi la kuishi katika nchi ya Wafilisti. Na wengi wetu leo wanakuwa kama wanaishi namna hii ya Samson. Kanisa nyingi siku hizi hatufanye tena dhambi kuwa adui, tunafanya dhambi kuwa rafiki, tunafanya dhambi tumeizoea. Unaona kuna watu wengine hawaone tena dhambi kama adui. Na Samson alianza kwenda kuchumbia kwa Wafilisti. Kila siku anaenda kule, analala kule, anaoa kule, anaona kabinti anakimbia tena, anaambia wazazi mnioe ule. Na wengine wetu leo dhambi tumeifanya kama marafiki. Hatuone tena dhambi kuwa adui, tunaanza kuiona na jicho tofauti. Tunaiona ni kawaida tu ya maisha, na mpaka tunafikia kufanya hata maombi ya ajabu sana. Mungu, mtu anaweza shinda hakule, lakini anaweza shinda bila kufanya dhambi. Ni kweli kwamba mwili yetu inapenda dhambi na iko expose kwa dhambi, lakini hata hivyo hatutakiwe kukubaliana kwamba dhambi ndio maisha yetu. Ingawaje tunatakiwa kupigana na dhambi, lazima tufanye nayo vita. Ni kweli miili yetu inavutwa na dhambi, miili yetu inatamani dhambi, miili yetu inataka kuwa katika dhambi mara kwa mara, lakini lazima tukumbuke ya kwamba tunatakiwa tupigane na dhambi mpaka tutoke damu, tupigane na dhambi mpaka kufa. Hatuwezi kufanya dhambi kama rafiki, hatuwezi kufanya dhambi Kuwa karibu na sisi, tuipatie nafasi, tuizoee, tuikubali, tuchukuliane nayo, tuione kama ni kitu tunaweza kupatia nafasi katika maisha yetu. Samson alipatia dhambi nafasi katika maisha yake, na hiyo ilimwangamiza, hiyo ndio ilimuua. Alianza kuzoea nchi ya Wafilisti. Hakuona ubaya wowote kwenda kwenye nchi ya Wafilisti. Wakati Mungu yeye alimwambia unazaliwa kwa kusudi la kuwaokoa Wafilisti wa Israeli na mikono ya Wafilisti. Yaani kwa Samson, Mfilisti alikuwa adui, Mfilisti alikuwa wa kuua, Mfilisti alikuwa wa kukatilia mbali. Ni sawa vile kwa Mkristo, ulevi ni kitu cha kukatilia mbali, pombe ni kitu ya kukimbia, uzinzi ni kitu ya kukimbia, uongo ni kitu cha kukimbia, uchawi ni kitu cha kukimbia. Mabaya mbalimbali tunayoyazoea wengi wetu leo ilikuwa ni kitu ambacho tunatakiwa tukiweke mbali na sisi. Lakini cha kushangaza ni kwamba wengi wetu wameifanya marafiki, ile ambao walitakiwa waichukie, ile ambao walitakiwa wapigane nayo, ile ambao walitakiwa wakatae, ile ambao walitakiwa waweke mbali kabisa na maisha yao, ndo wamezoea. Anazoea kukimbia katika vilabu vya pombe, wanazoea kukaa katika vikao visivyowajenga kiroho, wanazoea kulewa, wanazoea kuzini, wanazoea mabaya, wameifanya kuwa rafiki. Na Biblia inasema Samson alikuwa anaenda huko, alikuwa anaenda huko kawaida kawaida kawaida. Alafu akampenda mwanamke anaitwa Delila. Alipompenda Delila, Biblia inasema Wafilisti wakamwajiri mtu, wakaajiri huyu mwanamke. Wakuu wa Wafilisti wote wakamjia Delila wakamwambia, umbembeleze huyu upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Delila alipewa mali mingi, aliahidiwa kupewa mali mingi sana na wakuu wote wa Filisti. Yaani alikuwa na soutien yote ya gouvernement, soutien ya armée, soutien ya wanabunge ya parlement. Alikuwa na soutien ya serikali yote ya Wafilisti. Mfalme, maaskari, wanabunge wote walikuwa nyuma yake, walimpa sapoti, wakamwambia mbembeleze tu ujue namna tutakavyoweza kumshinda, tujue asili ya nguvu zake na namna tunaweza kumshinda. Unajua, mara nyingi shetani na wachawi na mapepo inajiuliza siri ya nguvu zako Mkristo. Inajiuliza nini siri ya nguvu zako, na wanakaa kila siku wakijifunza namna gani wanaweza kushinda. Kuna wakati mapepo na wachawi wanajiuliza siri ya nguvu za kanisa fulani, na wanakaa wakijifunza wanaweza fanya nini ili walishinde lile kanisa, ili washinde ule mtumishi, ili washinde wewe Mkristo, ili wakushinde. Wanajifunza, wanakaa na inawasumbua kabisa, inawapa kazi kufikiri, inawapa kazi kutafuta namna gani tunaweza kumetrizea huyu mtumishi, tumusumbue, tumpoteze, tumpotoshe, namna gani tunaweza kumwangusha huyu baba, namna gani tunaweza kuangusha huyu dada. Kuna wale wanajiuliza, huyu naye anasimama kiroho sana, tutamuweza je? Huyu anasimama kihuduma sana, tutamuweza je? Huyu anasimama, hili kanisa lingali katika ukweli, tutalipotosha namna gani? Wanajifunza na waliajiri Delila, wakamweka pale karibu. Delila akaanza kumbembeleza. Cha ajabu sana ni kwamba ukisoma Waamuzi sura zile 16, Delila akamwambia Samsoni, ninaogopa sana haya maneno. Mstari wa 6. Basi Delila akamwambia Samson, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe.
Hii neno linaniumiza sana. Delila aliambia Samson, niambie asili ya nguvu zako nyingi, jinsi unaweza kufungwa ili uteswe. Na shangaa sana Samsoni, hata kwa sababu alikuwa amepofuka kiroho. Kabla ya macho yake kutobolewa, Samsoni alitobolewa macho ya kiroho. Macho yake ya kiroho haikuona tena kwamba kuna hatari hapa. Ndio maana alizoea kwenda katika nchi ya Wafilisti. Macho yake ya kiroho ndio ilianza kupofuka. Hakuona tena kwamba Delila ni mtego kwake, mpaka Delila anamwambia, niambie asili ya nguvu zako, namna unaweza kufungwa ili uteswe. Delila yani kwa maneno mengine Delila alikuwa anamwambia, nataka kujua siri gani, njia gani ninaweza tumia ili nikufunge na nikutese. Alimwambia wazi lengo linalomleta. Lakini kwa kuwa Samson alikuwa amepofuka, hakuona kwamba hii ni hatari, hakuona kwamba hapa kuna kuangamia, hakuona kwamba hii ni usumbufu, hakuona kwamba hapa ninaenda potea. Akaanza michezo, akajaribu kumdanganya, akafikiri yeye ni mwerevu kuliko shetani. Ndugu yangu, hauna ujanja kuliko shetani. Dada, hauna ujanja kuliko ule kijana mwenye yuko na kushawishi. Unafikiri utamkwepa kwepa, utamkula na unamkwepa, bongo yako unaenda potea. Hauna ujanja kuliko shetani. Anajua namna ya kukuteka, anajua namna ya kukupata. Na Delila alimwambia Samson vizuri, namna gani unaweza kufungwa, ninaweza juaje siri ya nguvu zako nyingi na jinsi unaweza fungwa ili uteswe. Yani alikuwa anamwambia, ninataka kukutesa, ninataka kukufunga, ninawezaje kujua siri namna nitafanyikiwa kufanya ile, kwa sababu ninajaribu kukufunga na kukutesa inanishinda. Sasa niambie siri ya kukufunga na kukutesa. Delila alimwambia wazi, lakini Samson alikuwa amepofuka. Na watu wengi leo wanapofuka mpaka shetani anawaonesha kwamba yuko tayari kuwaharibu, kuwaangamiza, anawaonea wivu, ana hasira nyingi nao, lakini bado wanamtomolea macho tu, bado wanamjali tu, wanakuwa wanajifanya werevu werevu, hawaoni kwamba shetani anakaribia kuwateka. Na Biblia inasema ya kwamba Samsoni akajaribu kufanya ujanja, akamdanganya, akamdanganya, akamdanganya. Madanganyo yako mengi pale chini tu, na mwisho alishindwa, alizidiwa, akatoa siri, akamwambia, tangu nizaliwe wembe haujapita juu ya kichwa changu, na hizi nywele zangu zikikatwa nitakuwa kama mwanadamu wowote. Bwana atuhurumie sana. Delila akaita wakuu wa Wafilisti, akamnyoa zile nywele. Wakuu wa Wafilisti akamfunga, akamwambia Wafilisti wanakuja. Akajaribu kuinuka, wapi? Akashangaa nguvu zimemtoka, akashangaa roho wa Bwana amemwacha, akashangaa upako umetoka. Na ndio hivi wengi wetu pia wanakuwa wanapotea pole pole tu. Unafanya dhambi, unarudia kuhubiri, unajisikia tena unahubiri na nguvu, unasema Bwana bado yuko na mimi, hata kama nilifanya dhambi, Mungu hakuona ile kwamba ni kitu. Unafanya dhambi, kesho unaimba, watu wanapiga mikono, unasema bado Mungu yuko na mimi, Roho wa Bwana hajaniacha, upako haijaniacha. Unadanganyika tu. Mnafanya dhambi, kesho mnaingia kanisani, mnasikia uwepo iko, unasema bado Bwana hajaniacha. Unazoea, unazoea dhambi, unakuwa unaichezesha, unaifanya kawaida. Samson alikuwa anaenda zini na Wafilisti, anarudia anaua watu 1000, anarudia ananyangua mlango, anarudia anaua simba, anarudia anafanya vitu vya ajabu. Watu wakasema no, alikuwa anasema Mungu tuko na mie. Hakujua kama Mungu alishamwacha, hakujua.
Mstari wa 12 na 20 kwenye Waamuzi 16 anasema, kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha. Akajaribu kujinyorosha wapi, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamngoa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga katika vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Bwana atuhurumie sana. Ningependa mpendwa, uangalie maisha yako na uangalie namna unavyoenenda. Yawezekana ulishatekwa kama Samsoni, lakini haujui, na bado uko unajiambia Bwana hajaniacha, Bwana angali na mie. Ungali nasimama kwa madhabahu, unasikia una neno la kusema. Ungali unafukuza pepo, unaona inaitika. Ungali unaombea watu wanapona. Ungali unatoa unabii inashuka kabisa. Ungali unaimba, unasikia sauti ingali nyororo. Ungali unapiga magoti, unaomba, unafikiri labda Bwana hajakuacha. Lakini jua Mungu hashirikiane na wenye dhambi. Mungu hashirikiane na dhambi. Na kama bado dhambi iko maishani mwako, usijidanganye. Labda Mungu angali anaacha neema fulani kwako ili aone kama utatubu, aone kama utakengeuka, aone kama utaacha mabaya, aone kama utajuta, aone kama utageuka. Mungu anavumilia. Mungu anajizuia, anazuia hasira yake. Mungu anasema acha nivumilie kidogo nione labda huyu ndugu atajitambua, labda huyu baba atajitambua, labda huyu mama atajitambua. Uko unaenda zini, unarudia munyumba, unacheka na Bwana na unaona tu, unawaza mambo ingali tu sawa. Unasema hakuna problem, nilizini na mimi narudia, bwana wangu angali tu ananifurahia. Ninazini narudia munyumba, mke wangu angali tu ananifurahia. Unaona tu ile maisha na unajifurahisha kwa ile, na unaona tu ingali sawa, kumbe haujue Mungu ameshakuacha. Samsoni alishangaa anatekwa. Mpendwa, usingoje utekwe, kwa sababu aibu ya kutekwa itakuwa mbaya sana. Usingoje utolewe hadharani, usingoje Mungu akuaibishe, usingoje Mungu afunue kitambaa kile kinachokufunika. Unafanya mabaya mabaya mabaya, hakuna mtu anakuona. Unafanya zambi zambi, hakuna mtu alishjua. Usingoje utolewe hadharani, lazima utubu leo, lazima ugeuke leo. Biblia inasema Samsoni alitekwa, na alipotekwa Wafilisti bila huruma wakarukia macho mara moja, wakayangoa nyele wameshatoa macho, wakangoa, wakampeleka mara moja mpaka Gaza, wakamuingiza ndani ya gereza ya shaba, wakamfunga pale na wakampa kazi ya kusaga ngano. Ambaye alikuwa shujaa wa vita, anakuwa msaga ngano ndani ya gereza. Ambaye alikuwa akienda vitani ushindi unapatikana kwa Israeli, anakuwa msaga ngano. Wangapi unawajua walikuwa ni waimbaji wazuri, leo wanaozea meno pale nyuma ya soko ya Nyawera? Wangapi unawajua walikuwa Wakristo wazuri, wanaimba nyimbo za wokovu, wanajua maandiko, leo wanaziimba mumabaa, leo wanaziimba wakilewa. Wangapi unawajua walikuwa wapiga muziki wazuri, waimbaji wazuri, leo wanaimba karaoke? Wangapi unawajua? Samson alikuwa mpiga vita mzuri. Shetani alipomteka, Wafilisti walipomteka, akaanza kuwa msagangano ndani ya gereza, macho yametobolewa. Shetani anaaibishaka watu vibaya, hapana kucheza naye. Zambi inaaibisha watu vibaya, hapana kucheza nayo. Zambi huwa inaharibu watu na kuwaangamiza, hapana kucheza nayo. Utashangaa baba mzima.
Alikuwa directeur au chef de division au alikuwa chef de poste, leo anakuwa wa kurangaranga, wa kuwayawaya, anakuwa mtu wa ovyo tu. Unavyomwangalia unajiuliza, je, ni huyu ndio alikuwa na ile cheo yote? Je, ni huyu ndio alikuwa na ile heshima yote? Je, ni huyu ndio watu walikuwa wanapigia magoti? Je, huyu ndio tulikuwa tunasikaa kwenye mstari tunaomba audience ya kumuona? Mbona ameharibika namna hii? Usijiulize maswali mingi. Alizoea zambi na zambi imepata nafasi, zambi imeharibu, kwa sababu Biblia inasema mshahara wa zambi ni mauti. Zambi inaweza ua ndoa yako, zambi inaweza ua maisha yako, zambi inaweza ua huduma yako, zambi inaweza ua kanisa mzima, zambi inaweza ua ile uimbaji uko najivunia, zambi inaweza ua ile uchungaji uko najivunia, zambi inaweza ua ile mahubiri uko najivunia. Zambi ni mbaya, inaua. Kazi yake kuua, kazi yake kuangamiza, kazi yake kuchinja. Kwa hiyo hapana kuizoea. Samson aliizoea na baadaye ilimuonesha shujaa, mwanaume mwenye alikuwa naua maaskari wenye kuwa na silaha, maaskari 1000 wenye kuwa na silaha, na yeye hana silaha hata moja. Anajikutana amefungwa, iko katika gereza, anaanza saga ngano, macho yamengolewa, nywele zimetolewa, hana uhuru wa kutembea, hana hata tena la kufanya. Samson anawakuwa chini chini kabisa. Na we dada yangu, inawezekana uko unacheza na dhambi, unajiangalia mkiona unapendeza. Waangalie wangapi walicheza na dhambi kama wewe, ambao leo ukiwaangalia unaona sura zinasirika sirika, hata kama akicheka sura tu inafanana yenye kusirika, kwa sababu tu alizoea dhambi, kwa sababu tu alipatia dhambi mlango, kwa sababu tu alichezea dhambi, kwa sababu tu alikubaliana na mabaya, na yale mabaya yamemuangamiza, yale mabaya yamemtesa, yale mabaya yameteka moyo wake, yamekamata nafasi katika maisha yake, yamesukumia mbali uwepo wa Mungu mpaka Mungu akawa mbali naye. Na leo shetani anamtesa. Hakuna chema shetani anapana. Hakuna chema ambacho kinaweza kutoka kwa ulimwengu wa giza. Ni Mungu pekee ndiye ana uzima. Ni Yesu Kristo pekee ndiye ana amani, ana furaha, ana baraka. Ndio maana shikamana na yeye, ambatana na yeye, jitolee kwake kuliko kujitolea kwa mabaya. Biblia inasema Wafilisti wakafanya sikukuu, pale ndio tumesoma. Wakafanya sikukuu, wamtolee sadaka Dagoni mungu wao. Wafurahi, maana walisema Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu. Mapepo sasa inaanza shangilia kwa sababu wamekupata, ulibeba mimba. Wanashangilia, wanaona mhubiri analewa. Mapepo inazomea kwa sababu inaona ule mwenye alikuwa anaimba watu wanajazwa, alishaanza imba mkaraoke. Wale walevi wote wanacheza, wanacheza, wanashtuka. Ule mwenye alikuwa anaimba watu wanaabudu Mungu wanajazwa. Leo sasa ndio wanaanza kutuimbia, wanafurahi tu. Mapepo inashangilia, naona ule alikuwa mama wa bunyumba juu ya kuparapara, anakuwa wa kuhangaika huku na huku, anaanza lomba, munipatie na mimi kule, munipatie na kanguo, anaanza lomba lomba, mapepo inazomea. Wakafanya sherehe, wakakutanika wafurahi, nao wakamleta sasa ndani acheze mbele yao. Walipomleta ndani acheze mbele yao, Biblia inasema nywele za kichwa chake zilikuwa zinaanza kuota. Nawezekana na wewe uko katika mabaya, lakini kuna bado dhamiri inakuambia haya maisha unaishi sio maisha yako. Kuna sauti kunakwambia namna uko natembea haiko njo vile ulitakiwa utembee. Kuna sauti inasema na wewe maisha haya ambayo uko nayo sio maisha ambayo Mungu alikuandalia.
Nywele za Samsoni zilianza kuota, zilianza kuota. Na walipomleta katika ile sale kubwa ambapo walikutanika wakubwa wote wa Filisti na watu mbalimbali wako wanafurahi na kuchangamka, wanamleta sasa acheze pale katikati yao. Walipomleta pale, akasikia zile kelele na furaha zao, moyo wake ukaumia, moyo wake ukashtuka, moyo wake ukaguswa kabisa. Samsoni akasikia vibaya ndani yake. Samsoni akasikia uzito ndani ya moyo, akasikia uchungu, akasikia hasira ya kiroho. Akakumbuka namna gani Yenjo alikuwa anawapiga Wafilisti wanakufa. Akakumbuka namna gani alitembea kijaro akaua simba. Akakumbuka namna gani alikuwa amefungwa minyororo na namna roho alivyomshukia akaikata akaua wale watu 1000 kwa mashwari ya punda. Akakumbuka namna gani alinyanyua ile mlango ya ule mji wa Gaza akaenda nayo mlimani. Akakumbuka zile exploits zake pamoja na Bwana. Akaona jinsi anavyozomewa, anakuwa kichekesho, anakuwa haya. Samsoni akajisikia vibaya, akajisikia vibaya. Ingekuwa heri na wewe ndugu uone aibu ya maisha ile unayoishi, na ukumbuke unatoka wapi na Mungu, na ukumbuke nini umefanya pamoja na Bwana, na ukumbuke baraka ngapi Mungu amekupatia, na ukumbuke exploit ngapi umefanya pamoja na Bwana, makubwa ngapi umefanya pamoja na Bwana. Kumbuka ile. Na baada ya kukumbuka, ujisikia hauna amani kuishi katika maisha ya dhambi. Leo wengi unaanza kuservire kumeza ya shetani. Leo wewe mwenye ulikuwa na servire kwenye meza ya Bwana, wewe mwenye ulikuwa naimba ndani ya kwaya, wewe mwenye ulikuwa na hubiri watu wanaokoka, leo wewe uko na uziana watu pombe, wewe uko na zini ovyo ovyo, wewe mwenye ulikuwa unatoa sadaka kanisa linajengwa, sadaka zako, mali yako leo inakuwa ya kugawanyia makahaba, ya kusuteniri tu maekipe, haujue tena kama banatoleaka kanisa. Ukumbuke kama kuna siku moja ulitembea na Bwana. Ukumbuke ya kwamba kuna siku ulifanya kitu kwa utukufu wa Bwana. We mwenyewe ulikuwa unasaidia watu wa Mungu waendelee mbele. Leo wewe ndio unaanza pingana na makanisa. Lazima ukumbuke unatoka wapi. Kumbuka ulifanya nini pamoja na Bwana. Samsoni alikumbuka. Alikumbuka na moyo wake ukaumia. Alikumbuka na akajisikia vibaya. Alikumbuka na akajuta. Alikumbuka na akasikia kabisa lazima ningetubu. Alisikia hasira anavyoona Wafilisti wale maadui zake, namna alivyowafanya marafiki. Akakumbuka, akaona vibaya, akachukia nafsi yake, akaona amefanya mabaya mengi, akaona amemkosea Bwana. Alikumbuka kichwa chake, nywele zake zilivyoongolewa. Alikumbuka jinsi macho yake yalivyotobolewa. Alikumbuka jinsi walivyomtumia aanze saga ngano. Akaona ubaya kabisa. Na we baba, kumbuka ulikuwa unalamukia katika nyumba ya Bwana. Leo unaanza uliza pombe iko wapi? Ulikuwa unalamukia kuomba, leo haujuake tena mlango wa kanisa, na shetani anaanza kukuzomea. Kumbuka ulikuwa unapanda mlimani, kumbuka ulikuwa unaingia katika nyumba ya Bwana, ulikuwa unasoma Biblia. Leo ulishatawaliwa na dunia, umetawaliwa na mabaya, umetawaliwa na dhambi, mpaka shetani anavyokuona anashangilia, anafurahi, anapiga kelele, anajisikia vizuri kwa sababu amekupata, ameangusha shujaa mmoja. Wafilisti wakiwa wanafanya sherehe, Samson alisikia vibaya. Walipomleta pale katikati alijisikia vibaya. Na wewe ingekuwa heri saa hii, baba, mama, dada, kaka unayenisikia, ujisikie vibaya kwa maisha yale unayoyaishi. Inawezekana umeenda mbali kabisa na Bwana mpaka umemsahau. Ulikuwa unashirikiana na Mungu, Mungu alikuita, ulikuwa unaomba, ulikuwa unatoa sadaka, ulikuwa unahubiri, ulikuwa unaimba, ulikuwa mtumishi. Leo umeanguka, leo umepotea, leo umeacha njia, leo umeacha ile ulikuwa unaitetea.
Na unaanza kutenda yale ambao ulikuwa unayakataa. Unaishi katika matope yale ulikuwa unayakemea. Unaishi katika mabaya yale ulikuwa unaambia watu wengine wayaache, njoo yale wewe uko unafanya leo. Mpendwa, kumbuka wapi ulitoka na Bwana, nini umefanya pamoja na Bwana, namna gani ulivyokuwa na Bwana. Samsoni alivyokumbuka, moyo wake ukasikia vibaya na nywele zake zilianza kuota. Na we kuna kengele kunalia ndani ya roho yako, ni kama ile dhamiri ya kukuambia tena mabaya. Ulikuwa unafurahia mabaya, ulikuwa unaona vizuri kukaa na Wafilisti. Samsoni alikuwa anaona vizuri kukaa na Wafilisti alipokuwa anaenda Gaza kuonana na Delila, kuoa mwanamke mwingine, kuzunguka kuna huko Wafilisti, alikuwa anaona vizuri. Dhamira haikuwa inamwambia hata kitu. Lakini hapa alipowekwa katikati akaona vibaya, moyo wake ukasikia vibaya kabisa, hasira zikampanda, akasikia haina maana niwe karibu na Wafilisti. Na we kuna dhamiri iko na kwambia, ungali unakunywa pombe, lakini kuna dhamiri iko nakwambia hii haiko maisha yako. Uko na zini, lakini kuna dhamiri iko nakwambia hii haiko maisha yako. Uko naishi maisha ya dhambi na uko najiambia hii haiko maisha yangu. Kuna neno liko nasema ndani yako, na ile ni kama nyele ziko zinaota pole pole, zile ni kama nyele. Dhamiri iko inaamka, dhamiri yako iko inaamka, na macho ya Samson ya kiroho ilianza kufunguliwa. Hata kama kabla vile vile macho yake ya kiroho ndio ilianza kupofuka, hapa macho yake ya kiroho ilianza kuona tena. Alianza kuona dhambi, alianza kuona Wafilisti ni adui zangu, dhambi ni adui yangu. Alianza ona sipashi kufanya urafiki na Wafilisti, siwezi kuwa karibu nao, ninaishi ili niwaangamize, ni vita ya kuua au nikuue. Na yeye alianza kuelewa kwamba lazima niwaharibu, lazima niwaangamize, lakini nguvu zimenitoka, lakini macho nishaongolewa, lakini ninafungwa hapa gerezani. Anakumbuka inakuwa kama nyuma kidogo, lakini haikukuwa nyuma kabisa, kwa sababu Mungu wetu ni wa rehema, Mungu wetu ni mwema. Mungu haachilii rehema zake kwa wale wanaomjia. Biblia inasema Samson akaomba, mstari wa 28, akaomba. Samson akamwita Bwana akasema, E Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, unitie nguvu na kuomba mara hii tu. E Mungu, nipate kujilipisha kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Samsoni akakumbuka, akaomba, akasema, E Mungu, nikumbuke mara hii tu. Ninaamini alitubu kwanza. Alimwambia Mungu, usistahili hata kukuambia hii maombi, mimi nitaomba kwa sababu nilikudecevoir sana, nilikukosea sana, nilifanya mabaya mengi kwako, lakini ninaomba favor mara hii tu, nipatie tu favor moya, nifanyie tu tena limoya, nirudie tena limoya, nipatie second chance. Na kuambia dada, baba, mama, kaka unanisikia, notre Dieu c'est un Dieu de la seconde chance. Mungu wetu ni Mungu wa bahati ya pili. Yawezekana ulipoteza neema alikupatia, ulipoteza baraka alikupatia, ulipoteza huduma alikupatia, ulipoteza ndoa alikupatia, ulipoteza kazi alikupatia, sababu ya kucheza na dhambi, sababu ya kufurahia mabaya, sababu ya kupenda dunia, sababu ya kuzoea uchafu. Ulipoteza ile vitu Mungu alikuwa amekupatia, lakini hayakuwa nyuma, haujachelewa, bado ungali unaweza kujitolea upya kwa Bwana. Katika hii saa ninayoongea, unaweza kumrudia tena, unaweza geuka kwake tena, na Mungu ataweza kukupatia tena neema ya pili. Na Samson akamwambia, unikumbuke mara hii tu Mungu. Ulinipatia nafasi nikaichezea, ulinipa upako nikaichezea, ulinipatia uwezo ya kuwaua Wafilisti nikaichezea. Leo wameningoa macho, leo wamenitoa nywele zote, leo wamenifunga, leo wananiweka gerezani, na sasa hapa wananitia katikati yao, wananichezea, wanazihaki, wanazomea. Mungu nikumbuke mara hii tu. Najua na wewe baba unayenisikia, kuna baraka Mungu amekupatia.
Na wewe mama, kuna baraka Mungu amekupatia. Na wewe kijana, na wewe mpendwa, kuna yale Mungu alifanya kwako akayachezea. Sasa hapa maadui na shetani amekugeuka, anakuzomea, anakutesa, anakusumbua mpaka unajisikia vibaya, mpaka unajisikia hauenei, mpaka unajisikia haufai, mpaka unajisikia moyo wako hauna furaha, moyo wako hauna amani, moyo wako hauko vizuri, unasikia vibaya kabisa, unajisikia vibaya vibaya vibaya. Na kusii, mgeukie Bwana, jitolee tena upya kwa Bwana. Msi rehema za Bwana juu ya maisha yako, si rehema za Bwana juu ya ndoa yako. Yawezekana Mungu alikupa mume mwema, alikuwa anakujali. Unaanza kufanya vituku, unafanya makosa, unafanya mabaya, na leo unaanza kujuta vile ulikuwa unafanya. Usibakie kujuta tu, mgeukie Bwana, jitolee kwa Mungu upya. Mungu anaweza kukupatia neema nyingine. Mungu anaweza kukusaidia tena. Mungu anaweza kukukubali tena baba. Mungu anaweza kukubali tena dada yangu. Mungu anaweza kukusaidia tena mpendwa. Mungu anaweza kukuonea huruma tena. Mungu anaweza kukusafisha na kukupa neema. Biblia inasema nikumbuke mara hii tu. Samson aliomba, nikumbuke mara hii tu Baba, nipate kujilipisha kisasi juu ya Wafilisti hawa kwa ajili ya macho yangu mawili. Biblia inasema nini? Mungu akasikia maombi, akampa Samsoni neema. Biblia inasema akaegamea ile nguzo, kisha Samsoni akazishika zile nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake, akazitegemea, moja kwa mkono wake wa kuume, moja kwa mkono wake wa kushoto. Samsoni akasema, na nife pamoja na hao Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake, ile nyumba ikawaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwamo ndani yake. Basi wale watu waliouawa wakati wa kufa kwake Samsoni walikuwa wengi kuliko wale waliouawa wakati wa uhai wake. Haleluya, Bwana asifiwe. Ukimrudia Bwana, ukijitolea kwa Bwana upya, unaweza kufanya exploit, unaweza kufanya makubwa kuliko yale uliyafanya na Bwana pale mbele. Samsoni aliua Wafilisti wengi wakati alikuwa anatembea na Bwana. Akaanguka, Wafilisti wakamtoboa macho, wakamngoa nyele, wakamfunga, wakamfanya msagangano, wakamuweka katika hali mbaya kabisa. Na alipomgeukia Bwana tena, alipojitolea kwa Bwana tena, alipojikabidhi kwa Bwana tena, aliporudi kwa Mungu, Biblia inasema aliwaua Wafilisti wengi kuliko wale wote aliowaua wakati wa uhai wake. Inawezekana kanisa lako, hata kama leo shetani analichezea, linaweza kufanya vitu vikubwa na Bwana kama likimjitolea tena upya. Na wewe ukijitolea tena upya, kuna vitu unaweza kufanya pamoja na Bwana vikubwa kuliko vile ambavyo umeshavifanya maisha yako. Ukijitolea upya, kuna neema ya pili, kuna bahati ya pili, kuna baraka ya pili, kuna nafasi ingine Mungu anakuandalia, kuna ushindi mkubwa kuliko ule ambao umeshapitia, ambao Mungu anatayarisha kwa ajili yako kama utajitolea kwake mara ya pili. Pata nafasi ya kurudi tena kwa Mungu. Geuka kwa Mungu. Hapana kujiambia kwamba imeisha. Mungu hawezi kunisamehe tena. Mungu hawezi kunisaidia tena. Mungu hawezi kunikubali tena. Sauti hii unayoisikia ni sauti ya Bwana. Inakuambia ujitolee tena upya kwake. Inakuita umgeukie tena. Inakuita uache mabaya, uanze kukataa dhambi, umrudie tena Bwana. Rudi kwenye yale malengo ya Bwana. Rudi kwenye ile mpango ya Bwana. Rudi kwa ile ambao Mungu alikuandalia. Rudi kwa ile ambao Mungu alikusudia kwamba utayafanya. Rudi tena kwa Bwana. Rudi tena kwa Bwana baba yangu. Rudi tena kwa Bwana mama yangu. Rudi tena kwa Bwana dada yangu. Jitolee tena upya katika asubuhi ya leo. Jitolee tena upya katika saa hii unaponisikia. Jitolee tena upya mama. Hapana kubakia vile. Samson alipojitolea tena upya, Biblia inasema aliwaua Maadui wengi kuliko wale aliowaua wakati alikuwa yuko hai. Nataka nikuambie mama, unaweza nawe kumrudia Bwana. Il y a encore des exploits que tu peux faire avec le Seigneur. Kungali mambo makubwa unaweza fanya pamoja na Bwana. Unaweza fanya tena vitu vya kushtua watu kama utamrudia Bwana. Toka pale mkaraoke, toka mukahaba, toka mabaya, toka mudistraction, toka mwa ile maisha machafu, na weye umrudilie Bwana. Jitolee tena upya kwake. Na unapojitolea kwake upya, ataachilia nguvu mpya kwako. Na anapoachilia nguvu mpya kwako, utafanya vitu vipya ambavyo ulikuwa hujafanya hapo mbeleni. Shetani asikudanganye kwamba yako na Mungu imeisha. Shetani asikudanganye kwamba hakuna kitu Mungu anaweza fanya tena na wewe. Shetani asikudanganye ya kwamba Mungu hawezi tena kukusamehe. Shetani asikudanganye ya kwamba we Mungu hakujue tena, Mungu hakuoni tena, Mungu hakujali tena, Mungu haiko tena na wewe. Usidanganyike dada yangu unayenisikia. Usidanganyike mama yangu unayenisikia. Bado kuna kitu Mungu anaweza fanya na wewe. Bado kuna mpango Mungu alionao kwa ajili yako. Bado kuna kazi, tena kazi njema, kazi nzuri ambazo Mungu yuko tayari kuzifanya pamoja na wewe. Mungu yuko tayari kuzitimiza hizo kazi za muhimu, kazi za maana pamoja na we baba unayenisikiliza, pamoja na we dada unayenisikiliza, pamoja na we ndugu unayenisikiliza, pamoja na we mpendwa unayenisikiliza. Jitolee tu upya kwa Bwana. Jitolee upya, na utashangaa na utanishuhudia kwamba nimeona Bwana kwa hii ngazi, kwamba nimemuona Bwana akinifanyia hiki, kwamba hakika Bwana amebadilisha maisha yangu, kwamba Bwana ameyasaidia maisha yangu, kwamba Bwana ameyabariki maisha yangu, kwamba Bwana amekuwa jibu kwangu. Jitolee tu upya, jitolee. Na kujitolea upya ni kutubu. Kujitolea upya ni kurudi kwenye madhabahu ya maombi. Kujitolea upya ni kuachana na mabaya na kugeukia Bwana kwa mioyo yetu yote. Kujitolea upya ni kujiachilia kikamilifu kwa Bwana, ni kujikabidhi kwa uaminifu mbele ya Mungu. Kujitolea upya ni kukuja na moyo wote katika mapenzi ya Bwana, katika uwepo wa Bwana, kutafuta uso wake kwa uaminifu. Kujitolea upya ni kumnyenyekea Mungu na moyo wote, na Mungu naye anakuwa na kile anaweza fanya na wewe. Inawezekana umeanguka, umeenda mbali, ulikuwa umeacha madhabahu ya Bwana, umekuwa umeacha Mungu, ulikuwa umepotea katika dhambi, ama hata sasa hujamjali Mungu, umekuwa ukiishi tu katika maisha ya dhambi na machafu. Ningetamani nikuombee hii asubuhi. Ningetaka nikulete kwa Bwana akusamehe, Bwana akurudi. Kama uko unanisikiliza, unaweza inamisha kichwa chako na uanze omba Mungu. Labda uko kwenye teksi yako unaendesha, unaweza omba pale tu ukiwa unaendesha. Labda uko kazini unafanya, unaweza achisha kazi kidogo tuombe. Labda uko katika nyumba yako, unaweza piga magoti hata mbele ya Bwana, tuombe kwa ajili yako. Umwambie Bwana, nimechezea dhambi, nimezoea shetani, nimezoea dhambi, na leo imenirudishia mabaya, inanifanyia mabaya mpaka ninajuta kwa nini nimezoea. Mungu nisamehe, Mungu nionee huruma, Mungu nitakase. Baba, katika jina la Yesu, naombea huyu mama na dada na baba na kaka anayenisikia, umsamehe. Alikuwa amechezea dhambi, ameizoea, ameifanya rafiki, na leo anateswa, leo anataabika, leo anasumbuka, na amesikia ujumbe wa neno lako, sahi anajuta. Mungu msamehe, Mungu mrehemu. Naomba huruma zako kubwa juu yake. Damu ya Yesu msafishe na umurudi tena. Mrudishie yale mema amepoteza, mrudishie yale yote amepoteza, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mkubali na kumsafisha kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Kama umefanya maombi hii kwa moyo wako wote, najua Mungu amekusamehe. Najua Mungu amekutakasa. Najua Mungu amekurudi tena. Najua Mungu amekukubali.
Basi usifanye dhambi tena. Endelea katika mapenzi ya Mungu. Endelea kujitolea kwa Bwana, kumtumikia, kuishi mapenzi yake. Achana na marafiki wabaya na dhambi. Achana na machafu yote na uende katika uaminifu mbele ya Bwana. Enda onana watumishi wa Mungu ambao nawajua kwamba ni watumishi wa Mungu. Waeleze kwamba nilikuwa nimepotea, nataka kumrudi Bwana. Wakujenge, wakusaidie zaidi. Na kama unakuwa unatamani kuonana na sisi kwa mashauri zaidi, namba yetu ni 09 94 13 85 50. 09 94 13 85 50. 085 34 91 972. 085 34 91 972. 082 23 87 625. 082 23 87 625. Uko na hitaji, tuma hitaji pale tukuombee kwa isa. Tuko ndani ya studio. Unahitaji mashauri zaidi ya kiroho, utawasiliana na sisi pale, tukupe namna tunaweza onana, tuzungumuze. Karibu kwa mahitaji yako, ninangoja nipokee mahitaji yako alafu nikuombee. 09 94 13 85 50. 09 94 13 85 50. Tuma tu message pale, tutakuombea en direct sasa hivi. 085 34 91 972. 085 34 91 972. 082 23 87 625. 082 23 87 625. Tuma message pale, tutakuombea. Tuma message tukiwa hapa ndani ya studio ama nje ya studio, tutaomba juu yako na Mungu atafanya kazi. Imani yako iwe na uhakika kwamba Mungu hatakupungukia. Kuna message ninapata hapa inasema, jambo pastor, na mie nilikuwa naomba msaada ya maombi. Ninaanzaka kuwa mu masomo sa profe iko nafundisha, ndakuwa namfuata, lakini saa namaliza ananiuliza nini njo alimaliza sema saa hii na sitajua hata kitu. Njo nilikuwa naomba msaada wa maombi. Ni Chiza. Tunakuombea katika jina la Yesu Kristo. Ndugu Chiza, Mungu akusaidie. Mungu akujalie neema kwa jina la Yesu Kristo. Tunaachilia neema ya kusaidiwa juu ya maisha yako. Tunaomba Mungu arestore akili yako sasa hivi katika uwezo wa jina la Yesu. Tunaomba akili zako zipate kuwa restore au nom puissant de Jésus Christ. Natangaza restoration kwa akili zako. Weka mkono kwenye kichwa chako kama unanisikia. Natangaza restoration ya kichwa chako, akili zako hivi ninavyoongea. Kama kuna hewa yoyote imetumika ama uchawi, inaibomoa kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza uwe mzima na upone, ufunguliwe na uwekwe huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana wa neema, Bwana wa uzima, Bwana anayesaidia na akusaidie sasa na kuhudumie sasa kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaombea wote hawa wametuma mesaje zao, wende ukawasaidie, ukawakubali, ukawatendee mema, ukawaguse. Bwana, ninaombea kila mtu ambaye mesaje yake imefika, hata hatujapata nafasi ya kuisoma kwa sababu ya muda huu. Ninawaombea wote katika jina la Yesu Kristo. Natabiri neema na ishara, natabiri uzima na uponyaji, natabiri mageuzi na mabadiliko kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Tunawaombea Bwana, naomba uwaguse, Bwana wajalie neema huyu ndugu ambaye iko ndani ya prison, ambaye anafungwa, ninamuombea Bwana umguse, umsaidie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wende ukawahudumie wote, ukawajalie kuona mkono wako kwa jina la Yesu. Namwombea ndugu Jean de Dieu ambaye iko Nyantende, Bwana umguse, umjalie neema, ambaye anagonjesha iko na lota ndoto mbaya, e Bwana ukamguse kwa jina la Yesu. Hawa wote wametuma mesaji zao, ninawaombea Mungu wasaidie na waguse kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Ukitaka mashauri zaidi, kuja tuonane kwa kanisa letu la CELIE pale kwa Avenue Cercle Pic, chini ya barriere ya kwanza ya kanisa hiyo, pembeni ya Centre de Sante Urambo. Tunakutana kwa kanisa la CELIE pale kila siku ya tatu na siku ya tano 16h 17h30, kila siku ya ine na siku ya Mungu 9h 12h. Sawa, leo tuko na maombi, karibu tuombe pamoja. Na ukiwa na mahitaji, maswali au mchango, tuma kwa hizi namba 09 94 13 85 50, 09 94 13 85 50, 085 34 91 972, 085 34 91 972, 082 20 23 87 625. Tunaona mamesaji zenu nyingi zinavyoingia, tunaendelea kuwaombea tukiwa nje ya studio. Muda ni muda kwenye radio, kwa hiyo tutakuwa acha nafasi kwa wengine kuleta vipindi vinavyofuata. Tukutane tena siku ya sita 20h à 21h30 à 21h na siku ya ine 6h à 7h. Mungu awabariki sana kwa jina la Yesu. Alikuwa ni mtumishi wenu mchungaji Barnabas Muzusa ambaye alikuwa mkimsikiliza. Bwana awabariki.